Secretary General that I had been.
Edwin Sifuna ni mpwaye mbunge wa zamani wa Kanduyi na Bumula Lawrence Sifuna.
Welcome to my YouTube channel once again. If it is your first time to view this video, this is MikeAns K254, and I'm very glad with you guys for a great support. For my new members, please, I'm requesting you to subscribe, like, and share the video. For my returning viewers, God bless you so much. Today's reaction is very interesting. Guys, is very interesting. I want to show you why Sifuna is fearless, why Sifuna is so courageous, why Sifuna is man with dignity. This fearless, we want to see where it is started. So thank you for watching me, but remember to subscribe on this channel. Watch the video, then I will come for more reaction.
Secretary General that I had been.
Edwin Sifuna ni mpwaye mbunge wa zamani wa Kanduyi na Bumula Lawrence Sifuna, ambaye alikuwa kati ya wabunge saba walioinyima usingizi serikali ya Rais Daniel Toroitich Arap Moi mapema katika miaka ya 80 na walijumuisha Koigi wa Wamwere, Chibule wa Tsuma, Mashengu wa Mwachofi, Abuya Abuya, Chelagat Mutai na James Orengo ambao waliitwa The Seven Bearded Sisters, na aliyekuwa mwanasheria mkuu na vilevile waziri wa sheria Charles Njonjo. Orengo bado yumo katika ngalawa ya fikra za kimapinduzi na hata wakati huu yumo katika kundi la Edwin Sifuna.
There are people in the party, they are behaving as if ODM is the one that needs Ruto. Is Ruto that needs ODM? Kwa sababu ameshindwa. I'm not afraid to say.
Vivyo.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, leo ni tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2025. Kwa sababu mimi bado ni katibu mkuu wa chama, mimi bado ndio msemaji wa ODM. Nataka kwa niaba ya chama cha ODM ni kuombe msamaha kwa matusi ambayo unaelekezewa na baadhi ya viongozi wa ODM ambao wamesahau kazi ambayo ulifanya kumsaidia baba awe rais. Sisi Waluhya huwa tunasema mjinga akishiba anachoma siagi, anachoma gala. Wamesahau kazi ambayo ulifanya. Sisi tulikuwepo pale, sisi ni mashahidi wa kazi ambayo ulifanya kumsaidia baba. Ulijitolea kwa hali na mali. Leo hii wanataka kuukata mkono ambao uliwalisha. Kwa niaba ya chama kizima cha ODM, kwa sababu chama kinabeba wenye akili na washenzi, nataka kwa niaba ya wale washenzi niseme pole kwa matusi ambayo unaelekezewa. Na kama hakuna siku, wacha niseme bana, kama hakuna siku Mheshimiwa Uhuru chama cha ODM kimekuambia asante, leo nataka niseme kama katibu mkuu wa chama cha ODM, asante kwa kumshikilia baba. Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anatuambia kila siku, wewe ni baadhi ya rafiki zake wachache ambao walikuwa wa kweli, na sisi tutazidi kukuheshimu kwa sababu tuliwamulika wanaenda mikutano ya siri kule Kilgoris kuuza chama kwa Mheshimiwa William Ruto, tukawamulika. Unajua Nairobi, Aladwa yuko hapa Nairobi, unaweza ona mtu amekuibia simu, ukisema mwizi, yeye anageuka anasema mwizi, halafu anaanza kukupiga. Kwa sababu tuliwamulika wanajaribu kunadi chama cha ODM kwa Ruto, wanakuja wanatuambia sasa ati oh, pia sisi tunataka kukuuzia chama. Mimi mmeniona wapi na Uhuru tukidance kwa podium vile watu wanadance na Ruto kila siku? Tunakutana na wewe saa ngapi kuzungumza haya maneno? Na mimi nataka niseme ODM ni chama cha makabila yote. Hata Waluhya wako ndani ya ODM, Wamijikenda wako ndani ya ODM, Wasomali wako ndani ya ODM. Hiyo si chama ya mtu binafsi. Na kwa sababu ni chama cha kitaifa, uamuzi wowote ambao utatolewa lazima utolewe baada ya mazungumzo na kila mtu ambaye anajiita mwana ODM. Wengine wanadanganya Oburu. Nilikuwa na yeye hapa nikamwambia, the thing that used to make Raila a great leader, he used to consult everyone. Hata wale watu ambao walikuwa wamedharauliwa. Unaona mama hapa anajivuruta, unafikiria ajui Raila, kumbe ako na namba yake. Anapiga simu direct.
Mimi nataka niseme uamuzi wa jinsi ambavyo chama kitaenda 2027 hautafanywa na hawa viongozi hapa juu. Itisheni mkutano wa National Delegates Convention, wacha wana ODM wakuje waseme wanaenda kwa Ruto ama tusimamishe hata huyu Sifuna. Kwani? Na sisi tunataka kusema Mheshimiwa Weta, Mheshimiwa Mudavadi, mimi nimewaheshimu siku hizi hata huwa siwasemi, lakini niko si ni ukweli. Umwamwe tangula nekhulomanga lero umbohe ese khulomanga ta, lakini nina ombi kwenu 2027 hii jamii ya Mulembe hii jamii ya Mulembe tunataka kukua kwa debe ya urais. Na kwa sababu nyinyi mmesema mnangoja 2032, sisi ambao tuko na mayuba kidogo tukiamua 2027 tunataka kuingia, tafadhali mtuunge mkono. Nataka mtuungeko sisi wenye tunataka 2027, 2032 ikifika ndakuunga wewe. Wacha nione wa 27, wa 27, wa 27 ndio hawa. Nyinyi mtatafuta wa 32. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Mheshimiwa Mudavadi, nataka nikutume kwa rais. Nilifikiria atakuwa hapa nimwambie yeye mwenyewe. Nataka nikutume kwa rais umwambie chama cha ODM hakimdai kitu chochote isipokuwa kutekeleza mkataba ambao alitia sahihi yeye na Raila Amolo Odinga. Kuna watu hawajui hiyo mkataba haikusainiwa na Sifuna ama Osotsi, iko na signature ya baba Raila Amolo Odinga. Ukisikia mtu mwingine anakuja na kuambia kuna kitu ingine ODM wanataka, ati sijui mkae kwa meza. Mnakaa kwa meza kuongea na watu mkataba ingine na ile walisign na baba bado hawajatekeleza. Mheshimiwa Musalia, ambia rais kuna mabroka huko nje wanakuja kumwambia ati kuna kitu tunamdai. Hatumdai chochote. Tunataka atekeleze mkataba yetu na baba. Tulisema mambo kama hii ya watu kuuawa extrajudicially iishe. Mtuambie hii ni nini? Mtuambie hii ni nini? Hii ndio tulisign. Hii kama ni hii ndio tulisign, mtuambie. Kwa hayo mengi, mimi naomba ndugu yangu Jirongo alale mahali pema peponi. Hii vitu inafanyika kutisha sisi ati tunyamaze. Bakakuiresa fuezi, lakini hatunyamazi bana. Asante sana, Mungu awabariki.
Alipanda jukwaani akiwa tayari na matamshi yenye uzito dhidi ya mwenyekiti wake Gladys Wanga aliyetoka jukwaani baada ya kumlipua kwa vijembe.
This is not the time to push divisive narratives in ODM. This is not the time. You all know, nyinyi wote mnajua ya kwamba chama cha ODM ni chama cha kila mtu, si ndio? Chama cha Kenya nzima. Na lazima sisi kama viongozi wa chama tuonyeshe umoja ili hawa ndugu zetu ambao ni wanachama wafuate mfano wetu.
Katibu wa chama cha ODM Edwin Sifuna akianza kwa kurusha makombora ya majibu.
I as Sifuna will do everything in my power to keep this party united and together. Even in the face of open provocation, Baba, you know what I am talking about. You know why I'm saying that.
Sifuna ambaye amekuwa miongoni mwa wale waliopinga ndoa ya ODM na Rais Ruto akipendekeza kupigwa msasa upya kwa makubaliano ya vyama hivyo, akirejelea hotuba ya mwisho ya Raila Odinga kabla ya kifo chake.
Baba alikuwa anasikiza wananchi, na mimi nataka kuencourage wanachama wa ODM. Sisi viongozi sasa tunyamaze kidogo, tusikie nyinyi mnasema nini. Nyinyi mtuambie mnataka tufanye nini na chama cha baba Raila Amolo Odinga. Na waomba viongozi msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala. Alisema yeye mwenyewe, akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, baba alisema who has told you? Who has told you? Sisi tutafuata the last standing instruction ya baba ambaye alitoa chini ya siku 23 ambazo zimepita kabla afariki.
Naibu kinara wa chama hicho, gavana wa Kisii Simba Arati, naye akishuka na kauli zake zilizoonekana kuongeza kuni kwa moto wa Sifuna.
Vijana msilale, bado mapambano. Huo wimbo lazima tukumbushane, kwa sababu mapambano sasa ndio tumeanza kuelekea mbele.
Vijana msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano. ODM msilale, ODM msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano. Asanteni, lazima kura za 2027 sisi kama chama lazima tushinde uchaguzi huo pamoja.
Gavana wa Siaya James Orengo ambaye ameonekana kuuma na kupuliza akimtaka Rais William Ruto kulinda uhuru wa ODM.
Let us not kill political parties. Political parties are the foundation of democracy. Any arrangements we enter into don't kill political parties. In 1963, political parties were killed, and it took us 20 years to fight to revive political parties.
Orengo aidha
Okay, welcome once again. Thank you for staying on this channel. If it is your first time, please, I will repeat, remember to subscribe this video, because sometimes you watch but you forget to subscribe. Watch the video until the end. So, watazamaji wapendwa, ni kwa nini Edwin Sifuna awe jasiri hivi? Nataka niueleze ni kwa nini Edwin Sifuna awe jasiri ama ujasiri wake aliuanza lini. Leo nataka niwaletee watu ambao walikuwa sana kikundi ama kilicho Daniel Toroitich Arap Moi. Hichi ni kikundi ambacho kinaitwa kwamba The Seven Bandits. Na hichi kikundi kilifomiwa in 1925, 19, na hichi kikundi kilikuwa na watu saba ambacho kilikuwa na kiongozi wao. Na huyu kiongozi wao alikuwa like nephew wa Edwin Sifuna. He was a member of parliament, na sio mwingine bali ni Nabumula Sifuna. Alafu tena cha kushangaza, James Orengo alikuwa ndani ya hicho kikundi. Kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye alijiita Chelagat. Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anajiita kwamba Asengo wa Machozi. Mwingine alikuwa anaitwa Abuyabuya. Kulikuwa na mwingine alikuwa anajiita Charles Njonjo. So that team ilisumbua sana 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 Daniel Toroitich Arap Moi. Na cha kushangaza, Edwin Sifuna ambaye ni mpwae ama nephew kwa Kiingereza wa huyu Nabumvula Sifuna, it seems like amefata those footsteps za huyo, na ndiposa unaona kwamba hata sasa bado anasumbua tu, hata sasa amekuwa threat venye yule aliyekuwa ukoo wake alikuwa threat kwa Moi, na vivyo hivyo ndivyo yeye anataka kuwa threat kwa William Samoei Ruto. Okay, wacha tuachane na hayo. So hope umeona ni kwa nini Edwin Sifuna ni shujaa sana. Ni kitu alikiona kilipokuwa kikiendelea. Then and tuongelee James Orengo. If James Orengo alikuwa kwa hicho kikundi cha Seven Bandits na hadi saa hii yuko na Edwin Sifuna, is bad to say that James Orengo anampea tactics ambazo walizitumia kumtoa Moi kwa kiti, ndivyo aweze kuzitumia kumng'atua William Samoei Ruto. I think is not bad to say that, because ukiangalia kwa hicho kikundi cha hao watu wote, Orengo tu ndio bado yuko kwenye ulingo wa siasa, na I think yeye kwa hicho kikundi yeye ndio mtu ambaye mkomavu, yani ambaye miaka zimesonga, ambaye angelikuwa kama kiongozi wao. Na hata ukiangalia kwa hiyo group ambayo nimekutajia, ukiangalia mtu kama Nabumula Sifuna, yeye ndiye alikuwa kiongozi wao, ambaye ni nephew wa Edwin Sifuna, na as now Edwin Sifuna is the leader. So guys, don't underrate this team. Because kwa nini niseme don't underrate this team? Because things do zinajirudia, vitu huwa zinajirudia. Because that's why wazungu wanasema what goes round comes around. So vitu zinajirudia, and it is right to say that zitajirudia, na tactics ambazo Orengo alitumia at that time, I think ndio wanataka kuzitumia. That's why unaona Edwin Sifuna hatetemeki, haogopi, because anajua kwamba ako na mtu ambaye alikuwa shujaa at that time, na atatumia huo umaarufu wake kuhakikisha ya kwamba ameweza kuwin kitu ambacho anakitaka. So thank you for watching. Remember to subscribe on this channel. For my returning viewers, God bless you so much. Give me your comment to comment section. And God bless you so much. Until we meet again in another video.
Akiwasuta baadhi waliokuwa wandani wa Raila waliomwacha kwa mataa mwaka 2018 Odinga alipojiapisha kama rais wa wananchi.
You know, that day is when I knew there are many people who wear trousers, but they should not be wearing those trousers.